Jambo la kwanza kwa watu wote ambao, kwanza jambo la kwanza katika siasa huwa ni kawaida watu kuwa wana maono tofauti, wengine matusi, wengine pengine hata maono ya kawaida. Lakini tuna sheria na taratibu. Mtu anapokuwa ndani ya nchi kuna taratibu zake, na mtu anapokuwa nje ya nchi tuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anayeharibu taswira ya Mheshimiwa Rais ndani ya nchi yetu, maana yake tunawategemea mawaziri, akiwepo waziri wa mambo ya habari ambaye ndiye mjuzi wa masuala ya mitandao kushughulika nao. Tunamtegemea waziri wa mambo ya ndani ambaye pia ndiye mwenye polisi hizi zote kushughulika nao. Na pengine mtu akiwa nje ya nchi tunamtegemea pia waziri wa mambo ya nje pia kuweza kushughulika, kwa sababu waziri wa mambo ya nje pia anaibeba taswira na sura ya Mheshimiwa Rais kwenye diplomasia ya uhusiano wa kimataifa, na hasa tunapozungumzia sera ya kimataifa na uhusiano wake. Kwa hiyo tuna vyombo vinavyoweza kusema hayo, lakini kwa lugha nyepesi, Watanzania wana maoni yao. Kikubwa tuulinde utu, tulinde muungano, tulinde mshikamano, tulinde adabu. Na sisi wasaidizi wake tunapompigania Mheshimiwa Rais, lazima na sisi tujiweke katika position ya kuwa smart ili tuibebe ile taswira yake vizuri.